Kipengele kinachosema timu mgeni akafanya mazoezi kwenye timu mwenyeji. Wewe ushawahi kuona Man City anaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Manchester United?
Hapana, sababu unajua zile timu za nje zinakuwa zina viwanja vyao.
Hakuna sheria, haijalishi kwani Simba alikuwa anaenda kule ni uwanja wake. Yanga sio uwanja wake, Simba sio uwanja wake. Ni kwamba hakuna sheria ya FIFA hata moja, hata kipengele kinachosema kwamba timu mgeni akafanya mazoezi kwenye uwanja wa timu. Hizo ni kanuni tunajiwekea. So ukishavunja kanuni, kanuni ni kakitu kadogo sana mbele ya sheria mama ya mpira. Umeelewa? Ukishavunja kanuni, wewe unayesimamia, wewe mamlaka, tumia sheria mama kuweza kudhibiti. Tanzania alienda kucheza na Morocco, Taifa Stars, si ndio? Si alizuiliwa kufanya mazoezi? Uliona CAF wamewapiga faini Morocco kwamba kwa nini mmewazuia? Kwa sababu sio sheria. Mnatakiwa mjue, na wanatakiwa hata bodi ya ligi, nina imani hawajui sheria 17 za
Sawa, kwa kumalizia sasa, rai yako kwa bodi ya ligi na TFF ni ipi kwako wewe?
watupishe, wameshindwa kusimamia kanuni na sheria.
Shukrani sana.
Karibu.
Lakini umewanyima haki yao. Leo hii unakuja kumfungia refari ambaye mmemwagiza. Marefari wengi tuna taarifa wanaagizwa, kafanyeni 1 2 3. Nenda kwenye mchezo uliochezwa kule wa nusu finali, refari alikuwa ni Tatu akapata dharura. Mwamuzi wa akiba alikuwa ni Arajiga, lakini walikuwa wanataka wamuondoe Arajiga wamweke refari mwingine. Mwenyekiti akakataa, akasema atakayechezesha ni huyu huyu mwamuzi wa pembeni, mwamuzi wa akiba.
Zinga Simba wao wanaposti wanasema bado siku 10 na wanataka viingilio na uwanja upi ambao utachezewa dabi.
Nenda kawaambie viongozi wa Yanga wamenyoka. Una Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika na ana tuzo mfukoni na ni rais wa Dar es Salaam Young Africans. Hawezi kushiriki uhuni kama viongozi wenu. Engineer Hersi anajua kabisa wana Yanga katika mchezo ule pale walikata viingilio vyao. Wewe unataka tuuze tiketi kama nyinyi mnavyofanya utapeli? Nyinyi viongozi wenu matapeli, waliwatapeli wanachama na mashabiki hata.
Mechi ipo, serikali inajitoa huku huku, mwingine ndio watu wanasema kuna shida, kuna nini?
Maana mwalimu, shukrani sana.